Mimi naitwa Gaspar Herman Asenga, ni mmoja wapo wa washabiki wa klabu ya Simba. Kusema kweli tukio lilotokea hapa Ilala hapa la kuvunja tawi, tena huyo aliyolivunja hilo tawi akavunja kwa mfumo wa kuonekana kwamba alivunja usiku bila sababu ya msingi. Mimi tu kama shabiki au kama mtu yoyote mpenda soka, nafikiri kwamba huyo mtu akionekana ni bora kwanza ikaumbwe kibali apelekwe kwanza Mirembe akapimwa akili. Akishapimwa akili, ikishajulikana kwamba huyu mtu ana akili timamu ndio achukuliwe hatua nyingine, kwa sababu soka la Tanzania halijafika mahali pa kwenda kuvunjiana maeneo. Sisi tunaishi nyumba moja, watu wa Simba, wa Yanga, Azam, Mtibwa, Sugar, tunaishi nyumba moja, hatujawahi kufanyana. Mwisho wa soka ni mwisho wa mpira. Mashabiki wanashangilia mpira pale mtu anapofunga. Kama ni mwanachama wa timu fulani unashangilia timu yako kipindi fulani, kama ni mwanachama wa timu nyingine unamzomea mwenzako akishafungwa. Baada ya masaa sisi tunakaa kiti kimoja, tunakula, tunalala. Sasa kitendo cha mtu kuja kuvunja tawi usiku huu ni zaidi ya uchawi, mimi nasema. Labda ni zaidi ya uchawi. Hata kama unasema kwamba kuna uchawi, lakini huu ni zaidi ya uchawi. Wewe mtu unatoka tu usiku unakuja unavunja tawi. Mimi nafikiri kwanza kwa mfumo uliokuwepo, iwe siasa, iwe nini, huu mfumo wa kwenda kuharibiana mali sio mzuri. Mtu wa CCM kwenda kuvunja hata bendera ya Chadema ni makosa, mtu wa Chadema kwenda kuvunja bendera ya CCM ni makosa. Sisi tunaishi nyumba moja, tutakuja kuwekana mpaka sumu, ina maana tunataka kufika huko. Kwa sababu gani? Kuna nini cha ziada tunatafuta mpaka tufike kwenye maeneo hayo huko? Na mimi najua mambo ya soka, tunakutana kwenye mabanda huku na mtaa hii tunakutana kwenye mabanda, tunaangalia soka wote, tunasherehekea wote. Na kama ni ugomvi, si avunje mchana aonekane? Mbona unavunja usiku kama mwizi? Na maana hata pale kama umeiba tu. Unapofanya kitu kwa usiku, kwa uficho, umeiba. Hata kama ni kitu ambacho hakiibiki, lakini umeiba kwa sababu umehujumu. Wao sana ni mtu ambaye amekuja kuhujumu kwa sababu hakufanya mchana watu wakiwa wanamuona na hajulikani nani amefanya hilo tukio.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Mbita. Kitendo kilichofanyika la kubomolea tawi letu, kwa sababu sisi roho zinatuuma. Sisi wenyewe tumejenga kwa uchungu na hali jinsi ilivyokuwa ngumu, tumechangishana. Leo hii tunakuja tunabomolewa kijingajinga. Serikali inatakiwa iangalie hili jambo kwa jicho la tatu, kwa sababu haiwezekani. Kwani wao wakina nani na sisi wakina nani? Wote si jamii ni moja. Inakuwaje watu wanatoka huko wanakurupuka wanakuja kutuharibia kitu chetu, wakati Jumamosi wenyewe tunazindua tawi letu? Wanatufanyia hivi kwa sababu gani? Au wanatuona sisi wanyonge? Mbona sisi sio wakorofi? Kila mtu sisi tunampenda na ndio maana tunamkaribisha kila mtu. Leo hii, kesho tunaweza tukawakaribisha Jumamosi yetu. Kwa hiyo hatupendi, tumekasirika, tumekasirika na hatumpendi mtu wa Yanga.
Kwanza napenda kutoa pole kwa wanachama wenzangu wote ambao tutajua kwa wanachama wa Simba kipindi kifupi kijacho. Tunasema hayo kuja kutokea sio jambo la kimichezo, jambo ambalo limetuumiza wengi, tumeacha shughuli zetu leo. Lakini naamini kwamba hichi kilichotokea kama wenzangu waliotangulia walivyosema kwamba serikali tusaidie katika kuangalia hili tatizo kwa nini limetokea, na naamini kwamba tutajipanga tena, hatutochoka kwa sababu tunaipenda Simba na tunalipenda tawi letu, na tuna lengo la kufungua tawi Jumamosi, litakuwa pale pale, tutakutana kama viongozi wa Simba ili tuweze kufanikisha jambo liende kwa haraka.
Mimi naitwa Meklotida Angelus Kongojole, ni mwanachama wa mpira burudani tawi la Msimbazi Bondeni. Tumehangaika sana kulijenga tawi letu, wenyewe tumechangizana, tukichangana na viongozi wetu. Lakini cha ajabu sisi tunaonaga mpira ni burudani, afu mpira ni ujirani. Lakini sasa mbona imekuwa kama mpira vita. Kwa sababu tawi letu sisi tunalifungua Jumamosi, Mwenyezi Mungu panapo majaliwa. Lakini ghafla tu jana nyewe tumepita na hamasa yetu, hivi mtu usiku binadamu gani? Sisi wa Tanzania hatujazoea kuwa kama Burundi. Hii sasa inataka kuwa kama Burundi. Maana wametuvunjia tawi na sisi tukisema tuchukue sheria mkononi tukivunja la kwao, au wanataka tutafutane mtaa kwa mtaa. Lakini sisi tunasema hatuko huko. Aisee, hatujapendezewa kabisa na tumeumia kwa sababu tulijenga kwa nguvu zetu, tulitafuta hela kwa nguvu zetu, tulijitolea, lakini walichokifanya sio ubinadamu. Hii ni vita.
Jina naitwa Haruni Buka, ni mwenyekiti wa tawi la Ilala Msimbazi, mpira ni burudani. Kwa kifupi, nimeumizwa sana kitendo kilichotokea. Kwa hiyo sisi watu wa michezo, kitendo kama hiki kimetokea sio kitu kizuri. Cha kwanza, mpira ni burudani, mpira ni furaha, mpira sio vita. Lakini sasa mtu anakuja pembeni, tumejitoa, tumeshikamana, kuchangisha changishana mpaka kujenga hili tawi ili tuwe wanachama hai wa Simba Sports Club, sio tu mashabiki. Lakini mwisho wa siku mtu anakuja kurudisha nyuma. Kitendo mimi kiniumiza sana.
Mimi naitwa Mr. Lwanda, natoka Ubungo. Sasa katika matembezi yangu nikafika hapa Mchikichini hapa, watu wamejaa. Sasa nikaona kuna tukio gani lilotokea hapa. Basi baada ya kuja hapa nikaona wapanda maendeleo, tawi la Simba limevunjwa na nini. Sasa kwa mimi binafsi nimesikitika sana kwa sababu maendeleo ni vijana. Yanga akifanya maendeleo Simba anaipenda, na Simba akifanya maendeleo lazima Yanga ipende. Kwa sababu sisi wa Tanzania. Sasa mambo kama haya, Wanavunja watu ambao wamefanya gharama zao. Basi tunaomba viongozi wa serikali ya mtaa katika eneo hili watafute wa vijana waliofanya kitendo hiki mpaka wakamatwe, ili fundisho kwa wengine.
Mimi ni katibu wa hili tawi letu la Ilala Kota. Kilichotokea kwa siku ya leo usiku, aliyevunja hili tawi, kwa sababu tulikuwa na nia yetu ya kuzindua siku ya kesho kutwa, yani na maana Jumamosi. Mikakati na mipango tuliyofanya kwa muda miezi mitatu kutafuta ile eneo, tumeomba eneo, tumelipata eneo, tumechangisha changisha watu, wamekubali wana Simba wenzangu, tumeamua kujenga hapa. Ilikuwa bado kuzindua tu, lakini kwa sababu wameshalivunja ile tawi, tunasemaje kwamba bado tutaendelea kuishabikia Simba, tutaendelea kuipenda Simba, na nawaomba wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club, hasa Mchikichini, tusivunjike moyo, tuendelee na kasi ile ile ya kuendelea, na tutajenga vizuri zaidi, na mwenye support yoyote anaweza kutusapoti, hata tusikie huko viongozi wenzetu matawi mbalimbali, mnaweza mkarusha chochote tu kwa ajili ya kujenga vizuri hapa, tusivunjike moyo.